Popote mulipo kifo kitakufikia. Popote ulipo kifo kitakufikia. Na ukifikiwa na kifo ndio umeingia kaburini. Ninachowahusia mimi ndugu zangu Waislamu na kujihusia nafsi yangu ni kwamba kabri iko mbele yetu na ibada zetu ni chache. Kabri iko mbele yetu na ibada zetu ni chache. Sala zetu ni za kubambanya, saumu zetu ni za kuchanganya na maovu, zaka zetu ni za riba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kabri iko mbele yetu na hatujui ni lini tutaanguka tuingie katika hiyo kabri. Ndugu zangu Waislamu, tufanye bidii katika ibada na Allah atujalie ni wenye kupata akhira na Jannatul Firdaus. Watu saba wale ambao watafunikwa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu katika watu saba ni mtu ambaye moyo wake umefungana na misikiti. Kufungana na misikiti vipi? Ni kwamba wewe akili yako kila ikifika wakati wa sala wakimbilia msikitini kusali, ikifika dhuhuri wakimbilia tena msikitini kuswali, ikifika asri uko msikitini kuswali, ikifika maghribi uko msikitini kuswali, ikifika isha uko msikitini kuswali. Basi moyo wako umefungamana na msikiti. Siku ile utakapotiwa kaburini na watu wako wameondoka, na we uko ndani ya kaburi, wasikia sauti ya viatu vyao waondoka, kanati salatu inda rasi, sala itakuja ikae kwenye kichwa chako. Wasiyamu an yamini, na saumu itakuja ikae upande wako wa kulia. Na mwanzo wa kiyama ni hii kaburi tuliyoizungumza, na hatujui sisi tuko wapi.